Kishindo cha awamu ya sita.
Katika Kishindo awamu ya sita wiki hii tunaangazia uhakiki wa zoezi la anwani za makazi. Hapa ni wilayani Longido mkoani Arusha, ambapo tayari watendaji na wenyeviti wa serikali za mitaa wamepatiwa mafunzo na sasa wako saiti kufanya uhakiki wa zoezi la anwani za makazi. Lengo ni kuhuisha taarifa hizi ambazo 2022 serikali ilifanya utekelezaji wa zoezi hili kwa njia ya operesheni na sasa linaenda kuhakikiwa, ikiwa na lengo la kuhakikisha utambulisho wa wananchi hususan barua za serikali za mitaa kwa sasa kuanza kutolewa katika mfumo, lakini pia kuhakikisha mifumo hii inasomana kidigitali, ikiwa ni utekelezaji wa agizo la Rais Samia Suluhu Hassan alilolitoa akisema kufikia Disemba 31 mwaka huu mifumo yote iwe inasomana. Hivyo ni mkakati wa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kuhakikisha ifikapo Disemba 31 mwaka huu agizo la Rais Samia limetekelezwa. Hiki ni Kishindo cha awamu ya sita. Mimi ni Agnes Mbapu. Kazi yangu ni moja tu, kukupitisha mitaani ili kushuhudia uhakiki wa zoezi la anwani za makazi linavyotekelezwa. Na sasa tuende tukamsikilize naibu katibu mkuu ambaye ndio mwenye dhamana ya utekelezaji wa agizo hili.
Malkia wa nguvu, Samia, superwoman, mwanamke jasiri.
Utekelezaji wa mfumo wa anwani za makazi unafanyika kwa kuzingatia Sera ya Taifa ya Posta ya mwaka 2003, makubaliano ya kikanda na kimataifa ya Umoja wa Mataifa, Umoja wa Posta wa Afrika na duniani ambayo Tanzania ni nchi mwanachama, na ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi ya miaka 2020 mpaka 2025. Katika juhudi za kufanikisha utekelezaji huo, tarehe 8 Februari 2022, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alielekeza mfumo wa anwani ya makazi utekelezwe kwa njia ya operation iliyoitwa Operation Anwani ya Makazi. Hivyo sote ni muhimu tutambue kuwa utekelezaji wa kazi hii ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais, hivyo tuna kila sababu ya kuitekeleza kwa ufanisi mkubwa. Kupitia zoezi la operesheni hiyo ya anwani za makazi, tuliweza kukusanya taarifa za anwani za makazi milioni 12.3 nchi nzima. Lakini tumeelezwa hapa kuwa taarifa hizi zinabadilika mara kwa mara na hivyo zinahitaji kuhusishwa kila wakati ili kuweza kuendelea kuwa na taarifa sahihi wakati wote. Kwa maana nyingine, ni lazima tuwe na mikakati endelevu ya kuhakikisha mfumo wetu wa anwani za makazi, yani NAPA, unakuwa na taarifa sahihi kila wakati. Katika kufanikisha suala hili, Wizara imeandaa mikakati wa kufanya uhakiki wa taarifa katika halmashauri zote nchini, yani mass data cleaning. Mkakati huo unakwenda sambamba na kujenga uwezo wa waratibu, wataalamu, wenyeviti na watendaji wa kata na mitaa ili waweze kuendelea na kutekeleza shughuli za mfumo wa anwani za makazi katika maeneo yao. Hadi sasa tumeshafanya zoezi la uhakiki na kujenga uwezo katika halmashauri 31 nchini, ambapo 20 za Tanzania bara na 11 ni za Tanzania Zanzibar, na kufanikiwa kuhuisha zaidi ya taarifa za anwani milioni 2.3 kutoka anwani mpya za zaidi ya 500,000 na kujenga uwezo kwa wataalamu, wenye viti na watendaji wapatao 6621. Pamoja na mafanikio hayo, wizara yetu katika mwaka wa fedha wa 2024/2025 imejipanga kununua vishikwambi 3422 kwa ajili ya watendaji wa mitaa, ikiwa ni nyenzo muhimu itakayowezesha kuendelea kutekeleza majukumu ya msingi ya mfumo wa anwani ya makazi, yakiwemo kusajili anwani mpya, kuhuisha taarifa na kutoa barua za utambulisho wa wakazi kupitia mfumo wa anwani za makazi. Hatua hii inaongeza chachu ya kujenga msingi madhubuti ya utekelezaji na matumizi maendelevu ya mfumo wa anwani za makazi nchini. Utekelezaji wa mfumo wa anwani za makazi ni mtambuka. Pamoja na malengo mazuri ya wizara, hatuwezi kufanikisha suala hili bila kushirikiana kwa pamoja. Hivyo nitumie fursa hii kuwasisitiza wataalamu na watendaji wetu wa kata na mitaa kuwa jukumu hili ni la kwetu na ni endelevu. Nadhani ni wakati sasa kama serikali kupitia wenzetu ofisi ya Rais TAMISEMI kuona namna ya kujumuisha jukumu hili kwa mfumo wa ufuatiliaji utendaji kazi serikalini unaojulikana kama PEPMIS, ili kufuatilia namna halmashauri inavyotumia mfumo wa anwani za makazi kuwezesha mipango ya serikali pamoja na kuwahudumia wananchi kwa kutumia taarifa za anwani zao. Nasi kama wizara tupo tayari kutoa ushirikiano wote utakaohitajika.
Kutokana na taarifa zilizokusanywa katika mfumo wa anwani za makazi ujulikanao kwa jina la NAPA, ni wazi kuwa mfumo huu ni daftari la kidijitali la wakazi na makazi. Kwa kutambua hilo, tumekubaliana na wenzetu wa Ofisi ya Rais TAMISEMI kuanza kutumia mfumo huu katika hatua ya barua ya utambulisho wa makazi kidijitali. Hivyo mwananchi hatalazimika kwenda ofisi za mtendaji kusubiri barua ili aipeleke kwenye ofisi ambayo anataka kwenda kupata huduma. Hatua hii itapunguza msongamano na kuongeza ufanisi katika ofisi za watendaji wetu. Itaondoa mianya ya udanganyifu unaofanywa na baadhi ya wananchi na kupunguza muda na gharama kwa wananchi. Huduma hii kwa sasa iko kwenye hatua ya majaribio ndani ya mitaa na vijiji 11 katika halmashauri mbalimbali nchini, ambapo majaribio hayo yatakamilika mwishoni mwa mwezi Agosti 2024. Kwa mkoa wa Arusha, mtaa wa Buguruni katika kata ya Namanga unashiriki kwenye majaribio husika. Wizara imetoa vitendea kazi ikiwemo kompyuta za mezani, printer na vishikwambi kwa watendaji katika maeneo hayo. Aidha, baada ya majaribio hayo, wizara kwa kushirikiana na wadau itafanya tathmini kuona masuala yanayohitaji kuboreshwa kabla ya kuanza kutumia huduma hii nchi nzima, ikiwa ni sehemu ya kuunga mkono juhudi za kutoa huduma za serikali kidijitali. Hivyo tumieni fursa ya zoezi hili uhakiki kuhamasisha wananchi kutumia mfumo huu wa kidijitali pindi wanapohitaji barua za utambulisho. Hivi karibuni tumepokea maelekezo ya viongozi wakuu wa nchi wa kuhakikisha mifumo yote ya kutolea huduma inasomana. Sisi kama wizara inayosimamia mawasiliano na TEHAMA kwa ujumla wake tunahusika kwa kiwango kikubwa katika kufanikisha utekelezaji wa maelekezo hayo. Hivyo, pamoja na juhudi za kuunganisha mifumo, tunatakiwa kuwa na njia bora za kuhakikisha mifumo iliyounganishwa inakuwa na taarifa sahihi, safi na sahihi kila wakati. Mfumo wa anwani za makazi ni miongoni mwa mifumo ya msingi inayotegemewa katika kuwezesha mifumo mingine kufanya kazi. Hadi sasa mfumo wa NAPA uko kwenye hatua za kuunganishwa na mifumo mingine zaidi ya 44 kwa lengo la kubadilishana taarifa na kuondoa usumbufu wananchi wanapokwenda kwenye ofisi kupata huduma. Aidha, kwa sasa wananchi wameanza kutumia mfumo wa anwani za makazi kuomba huduma mbalimbali ikiwemo kusajiliwa, kuhakikiwa au kuhamisha anwani za makazi, ambapo kwa mkoa wa Arusha jumla ya maombi 416 yamepokelewa mpaka sasa. Nitoe wito kwa watendaji wa kata na mitaa kuendelea kufanya kazi kwa wakati maombi ya wananchi yanayowasilishwa kupitia mfumo wa kidijitali wa NAPA. Usalama wa eneo unaloishi unaanzia kwa kutambua jirani yako ni nani. Hivyo sote tufanye bidii kuhakikisha taarifa zetu zinasajiliwa kikamilifu kwenye mfumo wa anwani za makazi pamoja na kufahamu anwani zetu za makazi. Kila familia na kila kaya ni muhimu kufahamu namba ya nyumba wanayoishi, jina, barabara, mtaa, kitongoji pamoja na tarakimu tano zinazounda postkodi ya kata.
Amesema zege halilali.
Suleimani Mvunye ni mkurugenzi msaidizi Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Anazungumzia mfumo wa anwani za makazi katika uhakiki wa watumishi serikalini.
Kama mnavyokumbuka ni kwamba operation hii ilianza toka mwaka 2022, ilifanyika katika nchi nzima. Uhakiki wa mfumo huu wa anwani za makazi, mbali ya faida zinginezo ambazo zimeelezwa na wataalamu na viongozi, sisi katika kama watumishi wa umma wa serikali, mfumo huu una faida kubwa. Kama mnavyokumbuka kwamba serikali kwa vipindi tofauti tokea miaka ya mwishoni ya 97 hadi 2000 ilifanya maboresho mbalimbali ikiwemo kurekebisha sheria ya utumishi wa umma namba 8 ya mwaka 2002 na regulation zake za mwaka 2003 na marekebisho yake ya mwaka 2006 yaliyopelekea ambapo kuandaliwa kwa standing order ya mwaka 2009. Mbali ya hivyo, serikali katika nyakati tofauti imekwenda inatoa nyaraka, miongozo na kanuni mbalimbali ambazo zinasimamia utumishi wa umma. Kwa msingi huo, utumishi wa umma umezidi kuboreshwa na maslahi ya watumishi yameboreshwa kwa kiasi kikubwa kwa kipindi hicho. Aidha, serikali imeanzisha mifumo mbalimbali ukiwepo mfumo wa upimaji wa watumishi ulikuwepo na Lawson, na sasa umefanyika mfumo wa PEPMIS ambapo tunapima utendaji kazi wa watumishi. Kupitia mfumo huu wa anwani za makazi ambao ni wa kwetu sisi kama Watanzania. Mfumo huu kwetu sisi watumishi wa umma una faida kubwa sana. Moja ya faida hizo ni kwamba utamtambua mtumishi Anayeajiriwa kwa mara ya kwanza tokea sehemu yake ya asili. Mfano, wewe unatoka kule, tufanye kwamba unatoka kijiji cha Matiazo kule Kalinzi Kigoma, itakutambua mtaa, kitongoji ulichotoka, na hizo taarifa zitatuwezesha vile vile katika utumishi wako wa umma kukutambua sehemu yako ya asili, place of domicile. Na mbali ya hivyo itakutambua vile vile kituo chako cha sasa cha kazi ambacho unatumikia kama mtumishi wa umma. Kwa kutambua huo, tutaiwezesha serikali kwa mambo matatu makuu. Moja, kukulipa kiwango stahiki kwa mtumishi yoyote kwa nauli ya likizo kwenda na kurudi. Mbili, mfumo huu utaiwezesha serikali kukutambua wewe pindi inapotokea kwamba aidha umefariki au umeacha kazi. Iwapo umefariki, watajua ni wapi ambapo msiba huo unapaswa kupeleka, kwa sababu mara nyingine tumejikuta kwamba unatokea utata wa sehemu sahihi ambayo mtu anastahili kupelekwa. Lakini unapofikia kustaafu, ni kwamba mfumo utasaidia kujua ile place of domicile na kulipwa stahiki zako kwa mujibu wa taratibu za kiutumishi wa umma. Kwa maana hiyo, kama mnavyokumbuka, Mheshimiwa Rais ametoa agizo kwamba ifikapo tarehe 31 Desemba mifumo yote isomane. Na kama ilivyoelezwa na wataalamu wengine ni kwamba mfumo huu wa anwani ya makazi utakuwa na faida kubwa na ni mfumo wetu, na tunatoa wito kwa watumishi wote kuhakikisha kwamba mnakuwa na anwani za makazi ya nyumbani na hapa vituoni vyenu vya kazi mliopo sasa.
Shime wa Tanzania, tuzidishe uzalendo, tudumishe amani, hiyo ndiyo nguzo yetu. Serikali ya awamu ya sita imejipanga thabiti kuleta maendeleo, Tanzania isonge mbele mbele kwa kasi.
Hili ni zoezi endelevu ambalo linafanyika nchi nzima katika halmashauri takribani 195 ambapo mpaka sasa tayari halmashauri 31 zimeshafikiwa. Hapa ni Longido mkoani Arusha ambapo zoezi la uhakiki wa anwani za makazi likiendelea. Mtendaji wa kijiji akifanya uhakiki katika mtaa wa Belabela hapa wilayani Longido pamoja na wakazi wa eneo hili wakitoa ushirikiano ili kuhakikisha zoezi hili linafanikiwa kwa uhakika zaidi na kurahisisha swala zima la mawasiliano kupitia anwani za makazi.
Alafu matumizi ya jengo ni makazi. Lakini kwa kipindi kile jengo lilikuwa linaendelea, kwa sasa hivi yupo limekamilika. Kwa hiyo kuna mita namba hapa. Naandika ni mita namba, ameniambia ni moja. Kwa naandika moja. Hapa nitamuomba na namba zile za mita, za nani, za mita. Namba zile namba. Ya TANESCO. 37 22 66 29 51 9. Hiyo mita imesajiliwa kwa jina la nani? Blantina. Blantina.
Wilaya yetu ya Longido ina kata 18 na vijiji 49. Na katika vijiji vyote 49 na kata 18 zoezi la uhakiki la anwani za makazi linaendelea. Na kwenye kata hizo kuna kila kijiji ambapo kuna watendaji wa vijiji wanaendelea kuhakiki taarifa. Baada ya kumaliza zoezi hilo, tunategemea taarifa nyingi za anwani za makazi na taasisi mbalimbali zitakuwa zinapatikana kwenye mfumo. Kwa hiyo itakuwa rahisi kwa mtu yoyote kujua anwani yake, lakini pia kupata huduma mbalimbali, kujua huduma zinazopatikana kwenye eneo letu la Longido. Mfano, mtu akitaka kufika benki itamsaidia kufika kwenye eneo hilo bila shida yoyote kwa kutumia mfumo wa NAPA wa anwani za makazi. Lakini pia kuna zoezi la utoaji wa barua za utambulisho kwenye kata yetu ya Namanga, kitongoji cha Buguruni, wanatoa barua za utambulisho. Kwa hiyo tukikamilisha zoezi hili la uhakiki, barua hizo zitaweza kutolewa kwa urahisi kuwawezesha wananchi wa Longido kupata huduma kwenye sehemu taasisi mbalimbali. Baada ya zoezi la uhakiki la anwani la makazi kukamilika, Mwananchi wa kawaida ataweza yeye mwenyewe kujiombea barua ya utambulisho kwenye mfumo bila kufika kwa mtendaji wa kijiji au mwenyekiti. Atajiombea yeye mwenyewe barua na mtendaji wa kata ataipitisha hiyo barua na atapata namba ya kodi, namba ya hiyo barua ambayo itamwezesha kwenda kwenye taasisi yoyote kupata huduma.
Tunaendelea na zoezi hili vizuri na tunaendelea kusajili. Changamoto tuliyokutana nayo ni kwamba kuna baadhi ya nyumba unafika tayari zina namba zinaonekana kama zimesajiliwa, lakini ukiingia kwenye mfumo zinaonekana bado hazijasajiliwa. Changamoto hizo tunapokutana nazo ndo tunaboresha hizo taarifa, tunamsajili huyo mteja na kuingiza taarifa zake upya. Kwa tunapoingiza nyumba hiyo inakuwa tayari imesajiliwa na inakuwa imeonekana kwenye mfumo.
Kwa kipindi hii tulikuwa na zoezi la kuhakiki anwani za makazi, yaani kusasisha taarifa za anwani zile ambazo zilikuwa zimeshawekwa kwenye maeneo mbalimbali kama kwenye viwanja, kwenye maduka na manyumbani pia. Lakini katika kufanya hili zoezi kweli tunasasisha taarifa za wakazi. Changamoto ambayo tulikutana nayo mpaka sasa, hili zoezi tulianza toka Jumamosi baada ya kumaliza mafunzo zile ya siku mbili, tukaanza zoezi Jumamosi na Jumapili na mpaka leo siku ya tatu Jumatatu. Lakini changamoto ambayo tumekutana nayo ni kutokuta watu sana sana katika maeneo yao. Au unaweza ukakuta kama mfano kama mimi sasa hivi niko na hakiki ya maeneo haya ya madukani. Maduka kweli yamefunguliwa, lakini utakuta mmiliki sasa kama mmiliki wa duka wa lile jengo hayupo. Kwa hiyo taarifa zake kamili ya mmiliki ndio tunakuta hatupati kwa wakati, lakini za wale wategemezi tunaweza tukawapata kwa kuwa tunawakuta kwenye maeneo yao. Na washauri sana kuacha taarifa zao sahihi nyumbani. Taarifa muhimu sana sana ni kama namba za NIDA, majina yako yote kamili ambayo unayatumia kwenye namba ya NIDA, namba ya simu, wale wenye tini namba waache, ili zoezi likikamilika kwa ukamilifu. Kwa kweli mfumo ni mzuri sana, kwa kuwa hatutahangaika tena watu kufika nyumba kwenye ofisi yangu ya kata kuomba barua ya utambulisho, kufanyaje. Yaani ukiingia tu kwenye mfumo unakuta taarifa zako na utazituma, na sisi tutakuwa tunapokea ofisini au sehemu yoyote ile ambayo utakuwa unaenda, tutakuwa tunafika kwa mfumo. Kwa hiyo ukitoa taarifa zako kamili, ukiingia tu ile anwani yako inaleta taarifa zako, eneo ambalo unataka kwenda inakuonyesha. Kwa hiyo ukiingia kwenye mfumo, sisi taarifa tunapata, au ofisi yoyote ile ambayo unataka kufika unapata huduma. Utahudumiwa hapa hapo ulipo bila kunyanyuka tena na kufuata mtendaji au kwenda benki, huduma yako unamalizia, au kwenda halmashauri, kila kitu unakuwa unamaliza ukiwa nyumbani kwako.
Baada ya kukamilika mfumo huu utatusaidia kutokana na kwamba kuna baadhi ya mizigo ukitaka kutuma sio lazima utafute bodaboda umwambie peleka sijui sehemu fulani. Sasa hivi unampa tu direction mwenye bodaboda kwamba nenda barabara namba fulani, nyumba namba fulani, utampa mzigo huyo muhusika, maanake atakuwa kwenye hiyo nyumba ambayo imesajiliwa kwenye anwani za makazi. Kwa hiyo faida ni kubwa sana. Pia ni mpangilio wa nyumba katika mfumo mzuri, hiyo inasaidia. Wengi wanakuja kama mgeni anakuja labda anataka sehemu fulani, yeye hatasumbuka, ataingia labda kwenye mtandao kujua sehemu kama kanisa fulani liko sehemu gani, shule iko sehemu gani, yeye akapata maelekezo kupitia hizi anwani za makazi na akafika pasipo usumbufu wowote. Kabla ya hapo ilikuwa inabidi utafute mtu umlipe akuelekeze, au utafute pikipiki utumie gharama kubwa ikupeleke, lakini baada ya mfumo huu kufika, nadhani utaleta faida kubwa sana kutokana kwamba hutatumia hela nyingi kwa ajili ya kueleweshwa.
Kwa kweli namshukuru Mungu kwa sasa hivi nimeweza kutambulika, hata nikimtuma bodaboda anaweza kuja nyumbani kwa haraka. Hata kuna ndugu jamaa marafiki yoyote anaweza kupotea, anaweza kufika kwa haraka. Kwa zamani unajua inakuwa ni changamoto kwa mtu kutafuta kwa wakati, akupati kwa wakati. Kuna kuta labda mtu anakuuliza labda unaishi wapi, yaani akupati, yaani kwa ujumla palikuwa pana changamoto, huwezi kupatikana kwa haraka. Kama kwa sasa hivi nyumba yangu inajulikana na mtaa wangu pia, kwa hiyo naweza kupatikana kwa haraka.
Lengo la kuhakiki ni kuboresha Tunaboresha uhakiki wa anwani za makazi kwa maana ya kupata huduma kwa karibu, na zoezi litakapokuwa limekamilika, ni maana kwamba huduma itakuwa nyepesi, kwa sababu mtu anaweza kutuma kutoka Dar es Salaam akaja mpaka akafika kwenye chumbani kwako bila usumbufu, kwa sababu simu yake inamuelekeza mpaka mahali alipo. Na vile vile kuna huduma aina mbalimbali hata za vifurushi vitafika kwa wepesi kwenye jamii, tofauti na ilivyokuwa mwanzo. Na kuendelea kuhakikisha kwamba zoezi hili lilianzishwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa lengo lake kwamba huduma ziwe karibu na jamii, na kwa hakika liko vizuri na linaendelea vizuri, na sisi tunaliunga mkono na tunasifu kwamba huduma za Samia Suluhu Hassan kwa kweli zinatufaa wananchi wa Arusha, hasa mtaa wangu wa Viwandani.
Kwa kata ya Namanga nina mitaa 7 ambayo mitaa yote hiyo ina watendaji pamoja na wenyeviti wa mitaa, na zoezi linaendelea, na leo tuko siku ya 4 tunafanya zoezi hili baada ya mafunzo, na zoezi linaendelea vizuri. Kuna mwitikio mkubwa wa wananchi, kwa maana wengi wananipigia simu na kuniuliza, mtendaji, kuna zoezi linaloendelea, na wajibu ndio, na wanatoa taarifa na pia wanatoa ushirikiano mkubwa sana. Kabla ya tujaanza hili zoezi la anwani za makazi kufanya uhakiki, tulipata changamoto. Baadhi ya wananchi walikuwa hawajasajiliwa kwenye lile anwani za makazi, hivyo tulikuwa tunapata changamoto tukiwatafuta kwenye mfumo tunawakosa. Lakini pia kuna zile taasisi ambazo barua zilikuwa zinakwenda kama mahakamani, polisi na kwenye mabenki, na zenyewe zilikuwa hazijasajiliwa. Lakini kutokana na zoezi hili ambalo litafanyika la uhakiki, na baada ya hizi wiki 2, tunaamini hili tatizo litakuwa limetatulika na tunaweza tukatoa hizi barua kwa njia huo wa mfumo bila kupata changamoto yoyote. Na tunajitahidi kwa kiasi kikubwa kwamba tuhakikishe kwamba barua hizi au maeneo haya ambayo yanakwenda kutolewa hizi barua tuyahakiki na kuyaandikisha na kuingiza kwenye mfumo kwa usahihi.
Kiuhalisia, zoezi la anwani za makazi kwa Namanga linaendelea vizuri na mwitikio wa wananchi ni mzuri sana, lakini faida, tunashukuru sana kupata anwani za makazi kata ya Namanga kwa kuwa watu wengi watapata faida. Faida ya kwanza, watapata kitambulisho. Hapo awali tulikuwa tunaenda kuomba barua ya utambulisho kwa watendaji wa kata, hasa wananchi wetu, lakini kwa sasa kupitia anwani za makazi hawawezi tena kuomba barua kwa kupitia anwani za makazi, lazima wapitie anwani za makazi. Lakini tatu, kuna faida nyingine ambayo ukiwa na nyumba yako imeshapitiwa ikahakikiwa anwani za makazi, ukienda ofisi ya mtendaji ukihitaji chochote pale, anakuuliza namba ya nyumba yako ni namba ngapi. Baada ya hapo anapata patikula zako zote pale. Lakini lingine, faida kubwa kwa sisi wananchi wa kata ya Namanga, tunazidi kuona kwamba tayari Tanzania tunaenda kuwa katika hali ambayo ni ya tofauti sana ya kimaendeleo. Tumshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo anaendelea kutuonyesha ni nini kinatakiwa tufanye.
Ofisi ya Mkurugenzi Mtendaji Halmashauri ya Wilaya ya Longido imetambulika katika mfumo wa anwani za makazi. Zoezi hili ni endelevu ambapo uhakiki unafanyika nchi nzima. Tayari zaidi ya halmashauri 30 zimefikiwa na lengo la serikali na matarajio ni kuzifikia halmashauri zote nchi nzima 195. Agizo la Rais Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha ifikapo Disemba 31 mwaka huu mifumo yote iwe inasomana. Hivyo Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari ipo katika zoezi la uhakiki wa anwani za makazi. Hiki ni Kishindo cha awamu ya sita. Mimi ni Agnes Mbapu. Tukutane wiki ijayo. Kazi iendelee.
Hiki ni kishindo cha awamu ya sita.